Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni mwaka 2023, ni kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba ambacho kikosi hiki kitakuwa ni kikosi kwa ajili ya ligi ya mabingwa na kikosi kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo kikosi hiki kinatarajiwa kufanya mambo makubwa ndani ya ligi hizo ambazo watakwenda kushiriki, ikiwamo hiyo ligi ya mabingwa, ambapo malengo ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa. Na tayari tumeshashuhudia Simba tayari wameshaanza kufanya sajili kwa ajili ya maboresho kwa zile sehemu ambazo zimeonekana kuwa na ulakini ama kuwa na ulakini fulani hivi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kufanya maboresho na sajili zimeweza kukamilika katika dirisha hili dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukifahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, klabu ya soka ya Simba unaipenda kwa asilimia ngapi? Hebu like hapo chini kama wewe ni mwana Simba kindakindaki, wenzako wana like, wewe kwa nini haulike kama mwana Simba? Bonyeza like hapo, alafu comment unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani, pande gani, nchi gani? Utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Na tunakumbusha tu kama hujasubscribe, hebu subscribe hapo chini katika video hii. Sasa kwa upande mwingine, Simba mpaka sasa usajili ambao umekamilika ni usajili wa mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza, na tayari ameshacheza baadhi ya mechi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuonyesha kitu, yani kuonyesha kwamba ni miongoni mwa sajili nzuri ambazo Simba wameweza kuzifanya. Na kwa upande mwingine ifahamike, baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa upande mwingine anatarajiwa kwenda kusaidiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika lile eneo la mbele pale. Kwa hiyo kwa upande mwingine Cesar Lobi Manzoki naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekamilisha usajili na wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe tunaona Simba wameweka kambi Dubai. Hii yote ni kwa sababu kikosi hiki kina malengo ya kuhakikisha kwamba kinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara, na mwekezaji Mo Dewji anajitoa kweli kweli. Sasa kwa upande mwingine, hiki ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwaka 2023 kuelekea katika ligi ya mabingwa, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe lile la ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwa upande mwingine, kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi kitakuwa kama ifuatavyo. Katika benchi la ufundi, kikosi hiki kitaongozwa na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil. Unavyoambiwa kocha huyu anapenda sana soka la kushambulia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ijao ni Simba ya moto kweli kweli, na ikumbukwe kocha huyu aliwahi kucheza mpira huko Brazil na alikuwa akicheza kama mshambuliaji. Na kocha msaidizi atakuwa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Juma Mgunda ndiye kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akisaidiana na kocha wake mkuu ambaye ni kocha Robertinho Oliveira. Na katika enzi za ujana wake Juma Mgunda naye pia alikuwa ni mshambuliaji. Bila kusahau baadhi ya watu wengine atakuwa Suleiman Matola katika benchi la ufundi. Kwa hiyo benchi la ufundi la Simba litakuwa heavy kweli kweli. Sasa turudi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Juma Mgunda pamoja na Robertinho Oliveira wanapenda kuutumia. Kwa hiyo Simba wataendelea na mfumo huo huo ambao utakuwa ni mfumo tishio na ni mfumo mama pale kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinapokuwa kinakwenda kucheza mechi zake. Kama kawaida golini atakwenda kudaka Aishi Manula. Aishi Manula hapana shaka ni golikipa ambaye amejiwekea namba ya kudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa jinsi anavyojituma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Aishi Manula atasaidiana na Beno Kakolanya kama golikipa namba 2, bila kumsahau golikipa namba 3 Ali Salim. Hicho ndiyo eneo la ulinzi ama eneo la goalkeeping la kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukirudi katika eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, Miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi eneo la beki wa kulia kwao ni Shomari Salum Kapombe, lakini Kapombe atasaidiana na Israeli Mwenda. Katika eneo la fullback namba 3 atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa kikosi hiki yeye ndiye team captain, ambapo Mohamed Hussein atasaidiana na Gadiel Michael Mbaga. Namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Henock Inonga atasaidiana na Mohamed Ouattara Momo. Lakini nambari 5 ni Joash Achieng Onyango. Onyango ni beki ambaye atakwenda kusimama pamoja na kusaidiana na Kennedy Juma Mwalianzi. Huo ndio ukuta wa Simba, lakini katika kikosi cha kwanza ataanza Mohamed Hussein, Joash Onyango, Inonga, huku namba 2 ni Kapombe, ambapo ukuta huu utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Aishi Manula. Lakini tukienda eneo la viungo wawili wa juu, yani double pivot wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atasimama Mzamiru Yasin Selemba. Mzamiru Yasin Selemba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo atakwenda kusimama nambari 6, lakini Mzamiru atasaidiana na mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini katika eneo la namba 8 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Sadio Kanouté aka Putini, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika eneo la kiungo. Kwa hiyo Sadio Kanouté atakwenda kusimama nambari 8, na mchezaji huyu atakwenda kusaidiana na baadhi ya viungo wa klabu ya soka ya Simba, kama anaweza akacheza sometimes akacheza Victor Pan ama baadhi ya wachezaji wengine kama Nasoro Kapama. Kwa hiyo Sadio Kanouté ni namba 8. Kwa hiyo katika kikosi cha kwanza viungo wawili ni Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Lakini katika eneo la viungo washambuliaji wa juu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, yani hapa tutakwenda kuwapata wale wapika magoli na watengenezaji magoli. Basi kwa upande mwingine ni kama ifuatavyo. Tuende kuanzia nambari 7 atakwenda kucheza Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni usajili mpya na ingizo jipya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini Sadio katika kikosi cha Simba atakuwa aki overall kucheza pembeni na sometimes atakuwa akiswitch kwenda namba 10, yani atakuwa akibadilishana na Mwamba Lusaka Clatous kama Chama, lakini ndani ya mfumo huu ataanzia namba 7. Na kwa upande mwingine katika eneo hili la Sadio Ntibazonkiza atakuwa akisaidiana na Peter Banda the Wonder Kid ama sometimes Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa eneo la namba 11 atakwenda kusimama POS, yani Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwa katika top performance ya hali ya juu. Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama nambari 11 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini POS Pape Sakho atasaidiana na Kibu Dennis, sometimes Peter Banda the Wonder Kid. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho atakwenda kuanza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika eneo la nambari 11. Lakini namba 10, namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama the Magician midfielder. Chama hakika ni miongoni mwa viungo watulivu sana katika eneo lake, na Chama ndani ya kikosi hiki hana mpinzani, atakwenda kusimama nambari 10 na sometimes atakuwa akiswitch akibadilishana na Sadio Ntibazonkiza. Kwa hiyo ndio viungo watatu washambuliaji wa juu, tukianzia Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama na Sadio Ntibazonkiza. Lakini katika eneo la namba 9 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa atakwenda kusimama Moses Phiri. Iwapo Simba watakamilisha usajili wa Sesa Lobi Manzoki, hataweza kuingia katika kikosi hiki. Hiki ni kutokana na kuwa na majeraha ambayo atamweka nje mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo atakapopona huenda Moses Phiri akaswitch kwenda nambari 11 huku Pape Sakho akianzia nje, alafu Sesa Lobi Manzoki akaanzia nambari 9. Lakini mpaka sasa Moses Phiri atakwenda kusimama namba 9 kwa sababu ya mchezaji Manzoki kuwa na majeraha ambayo atamweka nje mpaka mwishoni mwa mwezi wa 3. Kwa hiyo kwa upande mwingine hata Simba wakikamilisha usajili wa Lobi Manzoki, basi bado Moses Phiri ataendelea kuwa katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini wapo Manzoki atapona, basi kutakuwa na rotation ya kikosi, yani mbadilishano wa kikosi. Lakini katika namba 9 kutakuwa na Habibu Kyombo, John Raphael Bocco ambao nao sometimes wakipata nafasi wanaweza kuonyesha chochote kitu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bwana, hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi, tukianza namba 1 ni Manula, 2 Kapombe, 3 Huseni, 4 Inonga, 5 Onyango, 6 atacheza Mzamiru, nambari 7 ni Sadio Ntibazonkiza, huku namba 8 ni Sadio Kanouté, nambari 9 ni Moses Phiri, 10 ni Chama, 11 ni Pape Ousmane Sakho. Hebu aenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki cha Simba, je, wataweza kutoboa ligi ya mabingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.